Mambo vipi? Time lingine poa kabisa la IMT Official. Yes, naitwa Gaspar Remy au Balozi Presenter.
Your woman presenter Unique by underscore.
So today tutakuwa na bonge moja la interview kwa kutokea tangu umezaliwa. Tutakuwa tunapiga story na mshikaji mmoja ambaye atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia atasema anafanya kitu gani.
Yeah, ni kwenye Get to Know in My Talent Official.
Yeah, leo tutakuwa na nani? Kilian Kashasha.
Kilian Kashasha.
Yeah. Make sure unakaa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Don't go know what, don't go nowhere.
Nowhere.
Bibiana, leo tutakuwa tunafanya mishe gani leo?
Nataka tujue background, nataka tujue changamoto anazopitia, nataka tujue maybe ana management au vipi. Vitu vingi tutapiga naye story kujua.
Yeah, challenges zinazomface na issue hizo hapo. So Unique ameweza kuintroduce kipindi like that, lakini make sure una subscribe na comment na share hichi kipindi. Tupo kwenye location moja hatari dunia, wanahitaji Bibiana.
Basketball available on social tu peke yake.
Yeah, social pale pale kwenye ATM, social pale pale kwenye hospitali kubwa dunia. So Kilian, unajiita Kilian, official unaitwa nani jina lako la kiserikali?
Serikali ya of course Kilian ni jina langu halisi of course, na japokuwa
So Kilian anafanya muziki aina gani?
yeah, of course mimi ninafanya muziki wa Bongo Flava lakini haujawa specified kwa sababu nafanya muziki aina tofauti. Naweza nikafanya inspiration songs, naweza nikafanya nyimbo za kubembeleza mtu, vibe songs naweza kuzifanya, lakini pia za kimapenzi zile pale za kulialia, of course na za kusifia ya.
Wow. Wow. Amazing.
Yeah.
Unique, mimi kama sijaamini hivi anachokifanya. Wewe unatakaje?
Ya, mimi nataka adondoshe kwanza. Hata kama anaweza kunisifia mimi hapa Unique kama Unique.
Oya, kazi hii hapa.
Alafu tena tunaendelea na interview.
Mtoto mzuri huyo hapo, msifie basi, uimbe ana nyimbo nzuri.
Yeah.
Kama utaweza unachomoka naye. Ya mti tuna mazadi ya kutosha, au sio?
Kama yote.
Yeah.
Yeah. Na vikopa kopa kwa mitandao, kwamba nancholesha, njana nogesha, chonde asiwe wa kufoka foka, mwisho akanacha na sesi kibawa deke na kuchekesha. Mvua ikinyesha yeye asije ninyanyapa, awe mkweli tu asije ongopa, mwenzenu kuteswa naogopa. Asiwe wa mipasho kama Dija Kopa, tupendana simteke vipopa, yasiwe ya konde na opa.
Aya.
Kila siku mipasho nataka nimpende, anipende, yani nimpende, anipende, yani
Oye, inatosha, inatosha,
Ani
nimpende.
inatosha. I say, naona mambo ya kupendana I say ametanaradi.
I say ana
Ningependa pia tusikie nyimbo yako labda kidogo tu, intro tusikie nyimbo ambayo labda unaiaminia na ipo.
Yeah.
yeah, ambayo iko sokoni, yani ambayo ina trend, yani au maybe umeingiza nyimbo ngapi sokoni mpaka sasa hivi?
Yeah.
Sokoni kwa of course kwa sokoni sijaweza kuingiza kwa sasa hivi kutokana na mambo mbalimbali, lakini kuna vile vitu ambavyo nafanya kama cover sehemu mbalimbali na nini hivyo yani, lakini
Okay. Cover gani watu wanaiaminia sana ambao ukipiga watu wanasema hatari fire?
most of them wanaipendaga nikipiga labda za Marioo kama Aya au ya Ibra ile Nitachelewa.
Haya.
Of course, like
Oh. Basi tuzisikie hizo mbili tena. Lakini mshikaji ni underground anakuja. So man, support yako ni kubwa sana. Vijana, nataka kusikia hivi. Haya au
Nataka nisikie haya Marioo.
haya. Basi haya.
yeah.
Au kuna chochote tofauti?
Hamna.
Ina maana penzi ingekuwa chombo cha usafiri, ningekosa hata sehemu kusimama. Ngewezaje, nitawezaje?
Hali. Woo.
Wala mapenzi yanafaa kwa matajiri, afu mi hapa sina maana. Santazaje, ntazaje?
Basi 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 basi. I say, mimi naona kama angekuwa Marioo angesema inatosha, au sio?
Anaua vibes.
Ah, sawa.
Yeah.
Bibiana, nataka kumuulize nini? Kione.
Nataka nimuulize upande wa management anawezaje? Maybe ana mtu ambaye ana manage katika kazi zake.
Yeah, sure.
Ya, nataka kujua kuhusu.
Kilian.
Yeah, kuhusu hilo kidogo bado changamoto ni nyingi of course, kwa sababu kuna kipindi fulani mimi nilikuwa nimepitaga kitu fulani THT, Tanzania House of Talent pale.
Oh, wow.
Sasa nilikuwa naendaga likizo.
Mwaka gani ilikuwa kwanza hii?
Sasa ni mwaka 2016, 16, 17 hivi kipindi 3 form 3 na 4 pale hivi nilikuwa naendaga sana.
Oh.
Ila sasa kilichokuwa kinikwamisha ni kwamba nilikuwa naenda likizo kwa sababu nilikuwa nasoma boarding. Kwa hiyo siwezi nikaenda consistent.
Ah.
Alafu nilikuwa naenda kwa kuibia yani, kwa sababu nyumbani of course they don't support alafu.
Ah, support.
Yani ukiwaambia habari za muziki I say
Kusupport kabisa.
Ah.
hawaelewi of course. Japokuwa some of my relatives wana support, lakini of course kwa bi mkubwa mimi kama mimi naishi na bi mkubwa peke yake.
Kwenu dini sana. True that.
Umwambie swala la muziki yani hawezi kukuelewa.
Ah. Ah, mama kanisani sana.
Lakini ndio maana hata kipindi naenda kule hivi nilikuwa naenda likizo naaga nyumbani hivi nadanganya, nikiingia pale hivi kiuzizi nafanya mazoezi na nini.
Yeah.
Yani ukiacha kuimba pia I'm a dancer.
Okay, fine. Hicho ulikuwa unazungumzia kipengele kipindi cha nyuma. Unazungumzia saizi hujaona mtu yote ambaye anatamani kufanya management kwa kipaji chako.
Sasa of course nisha try sehemu mbalimbali, kuna watu kwa sehemu mbalimbali hivyo ukuta anatangaza natafuta watu. Sasa nikienda kinachonizingua tena bado ni school, kwa sababu unakuta maybe upo boarding au uko mbali. Sasa mtu anakuambia siwezi nikafanya kana nili una mbali unajua, lakini sasa siwezi nikafanya na wewe upo mbali, naweza kawa bado nakuhitaji muda fulani uwepo studio, nashindwa.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Hata juzi juzi hapa kuna nafasi nilikuwa nimeipata Insta, jamani nilimcheki akaniambia, nikam-DM pale hivi nini, nikamwekea vitu, lakini sasa akasema upo mbali ndo shida.
Oh. Okay. Unique, uligusia kuhusu issue nzima za challenge.
Management.
Baada ya management tusema challenges.
Baada ya management kuna challenge, anakutana na challenge gani?
Okay,
Maana and then unawezaje kumanage time?
Challenge
Si unajua, unapiga cover zako, then unapiga mambo ya coursework.
yeah, like that.
Unawezaje?
after hii bia sasa nakuja kwenye bia sasa, muda napata hivi kwamba unakuta muda mwingine sasa nafanyaga hata upumbavu kwa sababu nadoji hata vipindi sometimes naandika au naimba, lakini kwa sababu naupenda mziki.
Changamoto ni
Lakini changamoto nyingine pia watu wengi wanakukatisha tamaa, unakuta japokuwa wanaonikatisha tamaa ni wachache kuliko wanaonisupport na kunipa moyo, lakini hata hao pia yani kidogo nao sometimes wanaweza kukudiscourage ukiwa katika mood mbaya, mtu akakukatisha tamaa pia yani.
yeah. Yeah, sure.
Yeah.
Okay, Bongo kuna lebo kubwa, zipo lebo nyingi sana, lakini kubwa ni tatu. Nazungumzia WCB Wasafi, tutazungumzia Kings Music, lakini pia tutazungumzia Konde Music Worldwide.
King Music. Yeah.
Lebo ipi wewe ni mfuasi au kama sio mfuasi unaihusudu, tuseme unaelewa kazi zao wanazozifanya?
Of course the number one label WCB mimi naipenda.
Wow.
Yeah.
So
Hizi ukija kwenye label hizi nyingine unakuta nampenda labda maybe certain artist. Ukija mfano Konde Gang mimi namkubali sana Ibra. Ibra nampenda sana, anajua kuimba of course.
okay. Yeah.
Nikija Konde nani King Music I mean, namkubali Tommy Flavour, namkubali Alikiba, lakini when we come to WCB na wakubali wote of course wanajua.
So umesema unakubali wote.
Wanajua.
Nakupa challenge.
Yeah.
Si brother, hem tupige hata chorus ya hiyo kitu inauzwa 700 dukani. Twende hapo.
Ah, Blaza, you're killing me, please, please. Hapa at
Just a
Okay.
least Tommy
challenge, yeah?
Yani just a
Flavour,
Just a
challenge.
I may sing Tommy Flavour.
challenge.
No, just challenge.
Yeah.
Tupige sukari afu tuende kwa Tommy. Leo nataka usikie maladha, eh?
Yeah. Yaani sasa pale verses sijaziweka sawa pia.
Twende. Ikishuka ndo bala, sijui nini. Twende hapo. 1 2 3.
Na hikishuka ndo bala naogopa, ikipanda ndo bala, asijepatwa na ajali, akitaka nampa, yani sukari
Naogopa. Naogopa.
Nampatia
nampatia, sugar sukari yani sukari,
Ah.
kari.
Hey.
ai sugar sukari nampatia. Baby onyeshe, hey, tepetepe, nimeshaloa kwenye shimo, umenitoa sexy mama, nimeopoa. Geli ujewane, ujewane,
I'm the one.
Woo.
love me double double, double double.
Yeah.
I sende kama wale, kama wale.
Kama wale.
Woo.
Love me double double, double double.
Inatosha, inatosha. So man, umetusikiliza sana tangu mwanzo mpaka mwisho, na sisi tuna appreciate sana time lako la nguvu. Yes, umetupa shavu, lakini sisi pia hatujasikitika wala hatujasita kukupa boost. That's what's up, au sio? So neno moja kwa mshikaji kwamba usikate tamaa, safari bado ni ndefu, lakini pia sisi hapa binafsi na kuishi all the best katika safari yako ya kimuziki.
Thank you bro, thank you bro.
Mungu mwema akutangulie utusue, au sio?
Thank you.
Yes. Kwako Unique.
Ebana, namtakia mapambano mema, azichukulie changamoto kama hasira za kumtoa hapa kumpeleka sehemu nyingine.
Oh.
Anaimba sana, ana kipaji. Wish you all the best, best of luck.
Okay, alikuwa anaitwa Kilian, mimi nilikuwa naitwa Gaspar Remy, Balozi presenter, na huyu dada alikuwa anaitwa
You are unique by underscore 27.
mimi kwa Facebook natumia Gaspar Remy, Twitter hivyo hivyo, Instagram hivyo hivyo, bila underscore, bila space, that's what's up, au sio? Unique.
Instagram natumia unique by underscore 27. Yeah, sehemu zote natumia underscore 27.
Okay, Kilian.
Yes, sana sana naomba mnifuate katika Instagram Kilian Kashasha kawaida, kuna picha ya Yesu, yes Jesus. I like.
Okay, that's what's up.
Bana, tumekuwa na time poa sana na Kilian Kashasha. Msisahau kusubscribe, kulike, lakini pia dondosheni comments yenu kwenye YouTube channel yetu IMT underscore 20
27. Oya, ni maandishi manne. Kwanza ni herufi nne za kijanja. UDOM. Alafu this inaitwa nini?
OM IMT Official.
IMT Official.